Shiloh. Yes. And number 3, I've said that chapter 1 and verse number 11, and she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give up to thine handmaid a man child, that I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head.
Maandiko inasema yeye akaenda akaweka nadhiri mbele za Bwana.
Walikuwa wanaenda kitu cha kwanza kuabudu, namba 2 kutoa sacrifice zao, namba 3 kuweka nadhiri.
Kuna mtu ambaye alikuwa anateseka na magonjwa hapa, akapona. Alikuwa amepelekwa hospitali, ikafika mahali akasema,
kwa sababu nilikuwa ninateswa sana, nimepona, nitakuja kuleta hii kitu. Lakini ikafika mahali haukuleta. Na maandiko inasema ya kwamba huyu Hana alipoweka nadhiri mbele za Bwana, maandiko inasema ya kwamba alipozaa mtoto akatimiza hivyo kama vile alivyosema, na mbingu yake ikafunguka,